Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukaribie sote kwa pamoja katika chaneli yetu Al Habiby Online TV. Ndugu zanguni, mwendelezo wa darasa lililobeba anwani NASAHA 10 ZA KIROHANI, na ilipofika jana niliishia katika nasaha ya 6 na leo ndaendelea katika nasaha ya 7. Ndugu zangu, nasaha ya 7 ni kujipamba na kipambo cha hekima. Lakini kabla haujajipamba na hicho kipambo cha hekima, ni muhimu tukatambua nini maana ya hekima. Kwa sababu wengi katika watu hufikiri labda hekima ni kuwa mpole. Yaani ukiwa mpole ndo una hekima. Yaani tumekuwa ni majahili katika jamii, wajinga. Yaani mtu akiwa ni mpole, ni mpole kupitiliza. Yaani hata kwenye haki yake, kwenye mambo mengine wanamkalia kichwani watu mpaka wanamwekea kinyesi kichwani, maana wanamfanya mambo ya hovyo. Akikaa kimya ndo watu husema huyu mtu ana hekima sana. Hapana. Hekima sio pole ndugu zanguni, bali wasomi wetu na walimu wetu walipotufunza maana ya hekima wakasema hekima ni kuweka kitu mahali pake, ni hekima. Oh, kumbe hata dharau ni hekima. Lakini ikiwa dharau hizo umeziweka mahali pake, umeziweka kwa aliyebidi adharauliwe, nao ni hekima. Kumbe hata ukali na kusema kwa ukali na kukalipa ni hekima, endapo utamkaripia aliyestahiki. Kwa ufupi, hekima ni ugali kupikia unga, yani ugali ukautengeneza kwa unga, lakini na mboga ukaitia kitunguu. Hiyo ndo hekima. Kumbe mahali pake kila kitu kikatumika katika mahali pake. Kadhalika hekima, nguo ya kike akavaa mwanamke na nguo ya kiume akavaa mwanamume, basi hiyo ndo maana ya hekima. Na hekima si kuwa mpole ukasema mimi nimevaa nguo ya kike ni mwanaume, lakini nimevalia ndani, kwa hiyo na hekima, sikutaka watu wanione. Bado utakuwa hujaweka kitu mahali pake. Hiyo ndo maana ya hekima. Anatuambia Mtume, waman utiya hikma faqad utiya khaira kathira, yule ambaye atakuwa amepewa hekima basi huyo ndio aliyopewa kheri nyingi. Yeye ndo kapewa kheri nyingi, yule ambaye kapewa hekima. Kwa sababu ukiishi kwa hekima, kila kitu utakiweka mahali pake, na kila kitu kikikaa mahali pake huwa hakuna uzito. Hakuna uzito. Ukichukua viatu ukivitia kwenye henga ya viatu, hakuna uzito. Ukichukua nguo ukiweka kwenye kabati la nguo, hakuna uzito. Lakini uzito unakuja ukachukua viatu ukaweka kwenye kabati la vyombo, hapo ndio pana uzito. Ukachukua kitanda ukaenda kufunga jikoni, pana uzito. Hapo ndio pana uzito. Kwa hiyo tukiishi katika mfumo wa hekima, hakika tutakuwa ni miongoni mwa watu wenye kheri. Ndiyo nasaha yetu ya 7 katika nasaha za kirohani. Zingatia hekima na uelewe nini maana ya hekima na uweze kuifuatiza. Lakini usiwe mjinga ukaghurika ukadanganyika kwamba kuwa mjinga kwamba ndo hekima, kuwa mpole kwamba ndo hekima. Hakika hizo ni kauli za watu wasiojua katika mambo. Lakini nasaha ya 8 katika nasaha 10 za watu wa kirohani, usikubali na jiepushe, usiwe ni sababu ya kuchafua kali ya fulani, au usiwe ni sababu ya kutia matope kazi fulani. Kwa sababu mfano wewe kama umeajiriwa katika kazi za ndani, jiepushe, usiwe ni sababu ya watu wote ama wenzako wanaofanya kazi za ndani wakasomeka kwa tabia mbaya. Yaani usiende ukaiba katika kazi yako ikaja ikaonekana kwamba kila anayefanya kazi za ndani basi ni mwizi, house girl ni mwizi kwa sababu yako. Hakika utakwenda utaulizwa katika kila neema. Sisi tunaamini kila stage ni neema, hata hiyo kazi ya ndani ni neema. Wa amma asa kwamba summa tusaluna yauma idhin ani naim, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema kwamba mliweza kuitumiaje hiyo neema. Ikiwa wewe ni secretary, usisababishe utakapotoka kwenye hicho kiti akija mwingine mkasomeka kwa tabia mbaya kwa sababu ya ufisadi wako wewe uliofanya. Na kama wewe ni mtabibu, ni mganga, Basi fanya vizuri kwenye huo uganga wako na utabibu, usisababishe ukawapaka matope wenzako. Fahamu hiyo ni neema na utakuja kuulizwa juu ya neema hiyo. Na kama wewe unaolewa, basi tendea vizuri ndoa yako, isije kawa wewe ni sababu ya wanawake wote kuonekana na tabia fulani za uhuni. Maana kuna mwingine anaolewa katika umri fulani, basi kwa ushenzi anaufanya ionekane kwamba wanawake wote wakiolewa katika umri ule watakuwa na tabia kama za kwake. Kwa hiyo chunga kitengo unachowekwa ama nafasi uliokuwepo katika kazi, katika jamii ama katika taaluma yoyote. Tambua wewe hautokuwa wa mwisho na wala wewe si wa mwisho. Kuna wengine wamekalia vitengo vyenye kufanana kama hivyo sehemu isiyokuwa hiyo, ama kuna wengine watakuja kukalia viti hivyo baada ya wewe kuondoka, kufa ama kuondoka kwa aina yoyote. Basi fanya vyema, wewe usiwe ni sababu. Kama watu wanakuwa ni sababu, waache wao wawe ni sababu. Watu wengi wanasema mitandao ni sehemu za uchafu, mitandao ni sehemu za ufuska, mitandao ni sehemu za umalaya, mtandao kumejaa laana. Basi hakikisha wewe usiwe ni chanzo cha hizo laana. Hakikisha laana ziwepo, lakini wewe isiwe ni chanzo cha kuzungumzika hizo laana. Ngono za kimtandao ziwepo, lakini wewe usiwe ni sababu ya kushare hizo ngono ama kuzituma. Wacha ziendelee kuwepo na walioamua kufanya hivyo, lakini wewe usiwe ni sababu ya watu au mtandao ukaonekanika ni mbaya kwa sababu ya wewe. It is very, na niseme ni si katika mtandao, katika nyenjo zote, nyanja zote, vitengo vyote, steji zote. Kama ni mwalimu wa tuition unafundisha watoto wa kike, basi fanya vizuri katika ualimu wako. Usiwe ni sababu walimu wote wa tuition watakapopata kitengo cha kufundisha watoto wa kike wakaonekana ni wachafu kwa sababu yako. Kwa hiyo hakikisha usichafue kali ya yoyote. Kama wanadamu sote tutaishi katika mfumo kama huu, tukafuata njia kama hizi, wallahi dunia ingekuwa safi, wallahi watu tungeishi kwa amani na kila mtu angeishi salama na hakuna ambaye angekuwa analalamikia dunia. Leo inafikia wakati akizaliwa mtoto, ukimwona mtoto anazaliwa unasema karibu kwenye shida, karibu kwenye majanga, karibu kwenye maajabu. Baada ya kufurahia na kumwombea dua ya kwamba umekuja kwenye neema, lakini dunia si neema tena. Yaani dunia si neema tena, dunia ni majanga. Mtu akizaliwa amjui kwamba huyu ndo atakuja kuwa janga jingine. Juu aliyezaliwa tunamwombea dua, lakini amjui aliyezaliwa ndo atakuja kusababisha jambo gani. Maana mambo yanazuka kila uchao, mambo yanazuka. Mimi nimesafiri siku moja, natoka Mombasa naelekea Nairobi, nakutana na mambo ya ajabu katika basi. Nakutana na mambo ya ajabu. Napanga na mtu, nipanda siti moja na mtu anaongea mambo ya ajabu, ni mwanamume, lakini hakuna aliyemjua kama yule mwanaume zaidi yangu mimi Al Habiby nilijua kama yule mwanaume, na alivyojipamba, alivyojipodoa, kajiotesha maziwa, sijui na madawa, kajiotesha shepu, katoa ndevu. Yaani hakuna aliyemjua kama huyu ni mwanaume isipokuwa ni mimi Al Habiby peke yangu nikamjua kwamba huyu ni mwanaume. Na sauti yake humjui, anaongea sauti ya kike. Wallah subhanallah. Lakini jiulize, huyu maana yake atakuwa ni sababu ya kuchafua kwamba kuna wengine wanajifanya wanaume kumbe ni wanawake. Sababu ni huyu. Wengine mashoga, wengine wako hivi, sababu yake ni huyu. Wengine hujifanya ni wanawake, kumbe ni huyu ndio sababu. Jiulize, anapotosha jamii, kawapotosha watu wangapi, kawapatisha dhambi watu wangapi? Lakini chanzo unakuta yule aliyetengeneza dawa hizi za kuotesha maziwa, dawa hizi za kufanyaje, yeye ndio chanzo. Hata hakikisha katika karia yako ya kiwanda, karia yako ya uzalishaji, usije ukazalisha vitu ama ukatengeneza vitu ikaja kuwa ni sababu ya kuchafuka mambo fulani. Wallahi, min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una hasana. Alhamdulillahi rabbil alamin.